Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakusomeni hadithi moja tu ambayo ina mafunzo mengi sana. Hadithi hii inasema, wa an Abdillahi ibn Salam, hadithi imetoka kwa Abdillahi ibn Salam radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuambia umma wake. Mtume anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, afshu salamu, tulianeni salamu, wasilul arhama, na kisha ungeni koo zenu, wa at'imu ta'ama, na kisha walisheni chakula wa maskini, wasallu billaili, kisha swalini usiku, wannasu niyamu, hali ya kuwa watu wamelala. Mkifanya hivyo, tadkhulul jannatu bisalamin, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Kwa mambo haya ukiyafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi kwa amani kabisa. La kwanza, afshu salam, toleaneni salamu, watu wasalimiane. La pili, wasilul arham, ungeni koo zenu, ungeni udugu wenu, ungeni familia yenu. La tatu, wa at'imu ta'amu, walisheni chakula watu ambao hawajiwezi, maskini. Na la nne, wasallu billaili, na swalini usiku, wannasu niyamu, hali ya kuwa watu wamelala. Kwa hiyo mambo haya manne ukiyafanya, ndugu yangu Muislam, basi utaingia peponi siku ya Kiyama kwa amani kabisa, na Mwenyezi Mungu atakujalia utapata pepo ya juu kwa sababu haya mambo manne umeyafanya. Jitahidi kufanya mambo haya manne ili Mwenyezi Mungu akubariki pepo siku ya Kiyama, na sisi pia tumwombe Allah tujalie kheri tuwe miongoni mwa watu hao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.